Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8. Marko Mtakatifu sura ya 8 ule mstari wa 31 na kuendelea. Marko 8 ule mstari wa 31 hadi 38 inasema hivi: Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini baada ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na udhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika shukurani zetu tulizotoa na tutakazoendelea kutoa kwa Mungu, ni dokeze tu kidogo jambo kubwa na la msingi kwa nini tunamshangilia Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda katika maisha yetu. Baada ya kuwa tumezika mama yetu na kurudi, mtu mmoja alifika pale nyumbani kwetu akasema maneno ambayo yaliendelea kututia moyo sana. Mwezi wa 12, mama anayeitwa Mama Swai wa hapa Dar es Salaam, tunamfahamu walio wengi, pamoja na Stella Mayenje walifika huko Geita, mahali ambapo tumelelewa na kukua na kuanza huduma. Wakawa na kongamano la maombi la kina mama la siku tatu, na siku ya tatu wanapomaliza, mwinjilisti Stella Mayenje akaguswa na Roho Mtakatifu, akasukumwa kuita watu kutiwa nguvu, kuokoka, kuinuliwa, kutengeneza na Mungu mahali popote ambapo umetenda dhambi au hauko sawa. Huyu mama aliniambia akina mama wawili walisimama, na moja ya wale akina mama alikuwa Juliana Lubadanja. Wakafika mbele, wakaongozwa sala ya toba na wakaombewa. Mama katoka akiwa pale na nguvu na furaha, akatupigia simu akishukuru kwa ajili ya mkutano ulivyokuwa mzuri. Na jambo hilo tuliposikia huu ushuhuda uliendelea kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mauti ambayo inamkuta mtu, mnaanza kujiuliza tupambe namna gani kwenye mazishi haya, je, ameenda mbinguni au namna gani? Na tunachojua Anayejua moyo wa mtu ni Mungu mwenyewe, lakini kuna viashiria ambavyo huwa vinatupa. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao, na kwa hivyo imetupa ujasiri wa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Tumshangilie Mungu pamoja nasi kwa mwisho wa mama ulivyokuwa. Ikiwa ni Kwaresma ya pili, mnakumbuka tulikuwa na siku ya majivu, tukawa na Jumapili, na Jumapili hizo sisi tumekuwa katika mafundisho ya matoleo, na ninamshukuru Mungu baada ya kufuatilia yako mafundisho mazuri ya baraka. Kanal Samueli alipofika alifundisha, lakini mchungaji Buchwechwe naye amefundisha kwa habari ya utoaji, na wanakwaya vijana wetu Mabibo wamemaliza kufundisha hapa kwa habari ya matoleo. Bwana asifiwe. Na wametuambia ya kwamba vyote tulivyo navyo tutaviacha na hatutaenda na chochote. Hatutaenda na chochote. Na ukweli ni huo. Hatutaenda na chochote. Kwa hivyo Mungu anatuita kama kanisa tuweze kujitoa katika habari ya matoleo, baraka tulizo nazo, ya kwamba Mungu atuwezeshe kujikita kuangalia namna gani tunamtumikia Mungu. Hata nimesikia habari ya matoleo ya maendeleo, ni kwamba wako watu wengi hawana habari na haya matoleo. Inawezekana umejisahau, inawezekana haujakumbushwa, lakini tumekukumbusha pia kwamba Mungu atusaidie, kanisa tushikamane katika kumtolea Bwana, na yako mambo mengi ya baraka yanayohusiana na matoleo, na Mungu atatusaidia. Sasa habari hiyo ya matoleo inatuhusu sisi sote, lakini liko jambo linaloitwa gharama ya kumfuata Yesu. Ninachotaka kukizungumza mahali hapa, gharama ya kumfuata Yesu. Mwandishi Marko ambaye ameandika kitabu chake, mwinjili huyu au mtumishi huyu ameandika kuthibitisha na kumtambulisha Yesu kuwa ni Mesia na ni mwana wa Mungu. Ukifuatilia huko ndani utaona Marko ameandika kumthibitisha, kumtambulisha Yesu kuwa ni Masia na mwana wa Mungu. Lakini pia kusudi lake jingine ni kutangaza habari njema za kile Mungu alichokifanya kupitia Yesu Kristo. Hilo ni kusudi lake la pili, na kusudi lake la tatu ilikuwa ni kuwajulisha habari njema za Yesu Kristo kupitia maisha ya Yesu, kifo, kufufuka kwake, lakini pia na ujumbe wa wokovu wa ukombozi kwa mwanadamu. Sasa kusudi jingine inasemekana pia huyu Marko alipokuwa akiandika, inaonekana amewaandikia mataifa, Gentiles, watu wa mataifa, lakini wale waliookoka, hasa wale waliokuwa Rumi. Kwa nini? Alitamani wajue tamaduni, mapito, maisha ya wokovu, lakini pia kutambulisha tamaduni za Kiyahudi waweze kujua huko ndani. Ukisoma katika Marko sura ya 5 ule mstari wa 41, kuna jambo pale tunaweza tukaliona. 41 anasema, Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafasiri yake msichana na kuambia inuka. Hii ni tafasiri au ni maneno au ni mambo ambayo huyu Marko alipokuwa akiandika habari za Yesu na huduma yake, ndani yake kuna vitu alivyotaka kuvitambulisha. Ukisoma sura ya 7 kuna mahali anazungumza namna ambavyo Wayahudi walinawa, walitawadha. Haya ni mambo ambayo Marko alitaka hawa walioamini waweze kujua. Sasa tunapokuja kwenye ule mstari wa 31 na kuendelea ya sura ya 8, tunakutana na maneno ambayo Yesu alipokuwa na safari ya kuelekea msalaba. Haleluya. Maneno anayoanza kuyaleta hapa ni kwamba akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Sasa tunapozungumza habari ya gharama ya kumfuata Yesu, kuna mambo yanawekwa bayana, mambo yanawekwa wazi kwamba gharama ya kumfuata Yesu, tumeambiwa jambo la kwanza, kuna mateso, na haya yanamwelekea, yanamwandama Yesu. Biblia inasema alianza kuwafundisha bayana, kuweka wazi ya kwamba siku zinazokuja, jambo la kwanza atakalokutana nalo huyu Yesu ni mateso. Ndugu zangu, gharama ya kumfata Yesu kuna mateso. Lakini jambo jingine linalosemwa ni kukataliwa. Rejection, kukataliwa. Anakataliwa na watu gani? Anakataliwa na wazee. Kumbuka wazee walikuwa ni watu mashuhuri, watu wenye sifa, watu wenye maamuzi, watu wanapokaa kikao, wana mji mzima utajua ya kwamba wazee wameketi. Hata huwa tunasikia wazee wa Dar es Salaam wamekutana na rais, wazee sijui watu gani wamekutana sijui na makamu wa rais. Wazee wangemkataa Yesu, lakini sio wazee tu, na wale viongozi walioitwa wakuu wa dini, waandishi waliojulikana wana hekima, waandishi na wale wengine jamii yao, Biblia inasema wangemkataa wazee na wakuu wa makuhani, yani maaskofu wakuu. Kumbe gharama ya kumfuata Yesu leo tunaweza tukasema ndio, wako wakuu wa makanisa wanaoweza kumtenga mtu, lakini wako marafiki zetu leo wanaweza wakatukataa, familia zinaweza zikatukataa, hata makanisa, hata sharika, hata watendakazi, mtu anaweza akakukataa wewe. Sikiliza, kuna kukataliwa, lakini haishii hapo, kuna kuuawa. Yesu anaiendea safari ya kuuawa, gharama ya kumfata Yesu. Mtu mmoja aliyekuwa anaenda kutupwa baharini, amewekwa ndani ya buti ya gari, inasemekana ni kule India, ameambiwa mkatae Yesu. Wazazi wake ni Wahindu wa imani kali. Yeye anasema sitamwacha Yesu, na anawaambia I have decided To follow Jesus, I will not go back. Anaimba, lakini kumbe maisha aliyokuwa akikutana nayo ni ya mateso, kukataliwa, kuuawa. Ndugu yangu, kumfuata Yesu sio lele mama. Haleluya. Lakini ule mstari wa 32 unaleta maana nyingine au jambo jingine. Gharama ya kumfuata Yesu kuna kutoeleweka. Wewe unaamua kuchukua direction fulani, lakini jamii inashindwa kukuelewa. Wenzako, mke wako, mme wako, watoto wako, watendakazi wenzako, ukoo wako usikuelewe kwa nini unataka kufanya jambo hilo. Kwa hivyo kuna gharama ya kutokueleweka. Petro, ule mstari wa 32, kuna mahali inafika yeye anamkana Yesu. Lakini jambo jingine, tunapokuwa tunamfuata Yesu, huu ni ukweli usiopingika. Uwe umeokoka na uko dhehebu lolote, lakini katika gharama mojawapo ya kumfuata Yesu, kuna wakati mwingine tunajisahau na shetani anatumia nafsi zetu, anatumia ndimi zetu, anatumia miili yetu kukwamisha kusudi la Mungu. Kwa nini? Mstari wa 33, Yesu anamkemea Petro, na alichokuwa kikikemea ni shetani aliyekuwa ndani yake ambaye ameingilia nafsi ya Petro. Anataka kukwamisha ule mpango ambao Mungu anao kwa dunia. Yeye anamwambia hapana, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Yesu anamwambia Petro, enenda nyuma yangu shetani. Hapa tunaona kiongozi mkubwa, mtume, anatumiwa na shetani. Hii inatuonyesha ya kwamba hata viongozi wetu, hata watu tunaowaamini wanaweza wakatamka mambo au wakafanya mambo wasipokuwa makini. Wao wanajua ni wao wanafanya na Yesu, kumbe wameshaingiliwa na adui. Sikiliza vizuri. Wakati mwingine yako maamuzi ya kishetani, Mungu anapoyatazama hayo mambo anachukizwa, lakini sisi tunaona ni mambo yaliyo sawasawa. Petro hakujua, wanafunzi hawakujua, lakini Yesu aliona kilichoko ndani ya Petro hakiko sawasawa. Gharama ya kumfuata Yesu, kuna wakati tunaingiliwa, kuna wakati tunatekwa. Lakini sikia, pamoja na hayo, maneno yanaendelea kusema gharama nyingine ya kumfuata Yesu ni kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe. Hii ni kuhesabu, ni kufanya tathmini ya kile ulichokiamini, ya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Je, safari ya kumwamini huyu Yesu, safari ya utumishi ambao unayo, je, umekwisha kufanya hesabu? Umekwisha kufanya tathmini? Kumfuata Yesu si jambo la lelemama. Yesu anasema, kitaka kunifuata, jikane nafsi yako. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama kuna mambo ya thamani ambayo unaona yenyewe huwezi ukayaachia, basi hapo unaipoteza nafsi yako. Lakini ukikubali hayo mambo, hivyo vitu vinavyojaza moyo wako, vinavyofanya uwe na kiburi na mambo mengine, Yesu anasema ukiyaachia Na mimi nikayachukua, utakuwa umeipoteza nafsi yako kwa ajili yangu. Kwa hivyo umeisalimisha, umepona. Ndugu zangu, kuna kuhesabu gharama, kujikana wenyewe. Na tukishajikana wenyewe, neno linalofuata anasema tunajitwika msalaba wake Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, safari ya kwenda msalabani, safari ya kumwamini huyu Yesu ina gharama ya kuubeba msalaba. Na msalaba wa Yesu sio mwepesi. Msalaba wa Yesu sio mwepesi. Msalaba wa Yesu unaendana na mateso. Msalaba wa Yesu unaendana na kukataliwa. Msalaba wa Yesu unaendana na kuuawa. Msalaba wa Yesu unaendana na kutokueleweka. Kuna kudharauliwa, kuna kuonwa wewe haufai. Jitwike msalaba na umfuate huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, nataka niache mambo mawili au matatu. Gharama ya kumfuata Yesu, mambo haya tuliyoyaona, ili tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, ili tuweze kuhesabu au kuchukua hii gharama ya kumfuata Yesu ambayo ndani yake kuna kukataliwa, kuna vilio, kuna mateso, kuna wakati mwingine adui anapiga miili yetu, anapiga nafsi zetu. Gharama ambayo tunatakiwa tuilipe au tufanye mambo ya msingi ambayo yatatusaidia pamoja na haya mateso na kukataliwa kutakapokuja. Jambo la kwanza linatoka kwenye ule mstari wa 34e. 34e inasema, mstari wote wa 34, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Ajitwike na msalaba wake anifuate. Katika tafasiri, maneno haya yanatupa neno ambalo mimi nimelipa nimeliweka namna hii kwamba ile kujitoa kikamilifu kwa Mungu, total commitment to God. Ndugu zangu, ili tuweze kuchukua gharama ya kumfuata Yesu. Kumbuka tuko kwenye Kwaresima, safari ya Yesu kuelekea msalabani. Acha niseme maneno haya. Yesu anasema kama hatutajitwika msalaba na tukaamua kumfuata, kuna mahali tutakwamishwa, kuna mahali hatutakwenda, kuna mahali hatutafika, kwa sababu itafika wakati mateso yatakapokuja tutasema, Yesu, kama kukufuata ndiko kuna namna hii, basi mimi sitakufuata tena. Kama athari za kufuata wewe kuna kukataliwa, kwa nini marafiki zangu wanikatae? Kwa nini niwe mbali na haya niliyokuwa nafanya? Kuna gharama ya kumfuata Yesu, na hii gharama, ndugu yangu, ichukue nami niichukue, inaitwa total commitment, full commitment kwa huyu Mungu wa mbinguni. Na hii kujitoa kikamilifu kwa Mungu haikupi nafasi ya kujitoa nusu nusu, haikupi nafasi ya kusema ngoja nijaribu. Maana Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake na abebe msalaba anifuate. Haleluya.
Haleluya. Katika Kwaresma hii, katika maisha tuliyo nayo, kuna gharama ya kumfuata Yesu. Nina uhakika kwako wewe uliyetoa maisha yako kwa Yesu, umekwisha kuonja gharama namna ya kumfuata Yesu. Ni kwamba ina gharama kubwa. Ina gharama kubwa. Lazima tujitoe kwa kumaanisha kwa huyu Mungu wetu wa mbinguni. Rafiki yangu mmoja sijawahi kukutana naye, sijawahi kumshika mkono, lakini amekwisha kulala. Anaitwa Bill Graham. Akasema maneno haya, wokovu ni bure, lakini kuna gharama ya kulipa katika kumfuata Yesu. Sema amen. Salvation is free, but there is a price to pay in following Jesus. Haiwi kirahisi rahisi namna hiyo. Ukweli ni kwamba wokovu tunaupata bure. Na hili neno bure, kuna watu hawatuelewi na haijaeleweka inamaanisha nini wokovu tunasema ni bure. Kwa sababu kama ni kule nchi za Kiarabu, wako watu wanahangaikia huu wokovu. Halafu nafika mahali mtu anasema wokovu ni bure. Hawa ndugu wanahitaji kujua kweli wokovu ni bure. Lakini kuna yule aliyelipia, kuna yule aliyegharamika. Na hata leo tunaendelea kugharamika. Kuna ndugu zetu wameenda Simiyu, kuna wengine sisi tutaenda wapi mwezi wa 7. Acha niseme hivi, iko gharama ambayo inaweza ikawa ni material thing katika dunia hii tuliyo nayo. Labda mtu analipa dola, analipa shilingi, analipa chakula, anafanya labda ni usafiri. Lakini kwa habari ya wokovu wenyewe Yesu aliyouleta ni gharama kubwa iliyomgharimu. Damu yake Yesu ilitoka ubavuni mwake. Kwa hivyo uko wito ambao Mungu anauleta kwetu asubuhi ya leo, pamoja na mateso, kukataliwa, kutokueleweka na kubeba huo msalaba, tunatakiwa tujitoe kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kujitoa kwa Mungu wetu. Changamoto tuliyo nayo ni kwamba iko jamii ya watu ambao hatujaamua kumfuata Yesu, ila tunafuata madhehebu yetu. Mungu atusaidie. Lakini gharama au jambo la pili ambalo ningependa tulitazame au tulichukue ni kwamba katika gharama ya kumfuata Yesu, maumivu ni sehemu ya wokovu wetu. Pain is part of our salvation. Hallelujah. Nilipokuwa chuoni, mchungaji ataelewa na kukumbuka, labda wengine mliofuatilia mafunzo kule vyuoni, kuna mahali vyuo vingine vinafundisha kozi moja inayoitwa suffering theology. Inaweza ikawa ni kind of doctrine, lakini kunakuwa na debate kubwa. Kama huyu Yesu alikufa kwa ajili yetu, kama huyu Yesu ndiye anayesemwa alibeba msalaba na mambo yote yakamalizika, kwa nini sisi tena tupitie kwenye kuchoma mikuki, tena tupitie kwenye kukataliwa, tena tuugue, tena ifike mahali hatueleweki? Unakuta mwinjilisti, unakuta mchungaji, missionari yuko mahali anazingirwa na watu, amemshuhudia mtu akaokoka, anaambiwa umekuja kutuvurugia mambo yetu kwenye mtaa wetu, kwenye eneo letu, wewe ni nani? Na haya Ingekuwa Yesu hana nguvu, ile divine power, wale watu waliopoteza nguruwe zao kule Gerasi, wale wa Gerasi, nguruwe yapata 2,000 au 3,000 walioingia kwenye bahari. Sikia, wale watu walikuwa wamenuia waje wammalize Yesu, lakini waliposhuhudia na kuona matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya, wakakimbia, wakaogopa. Maana acha nikwambie, Yesu alikuwa amevamia eneo ambalo lina miliki ya nguvu za giza. Wako missionaries wenzetu, watumishi wa Mungu, unamaliza kuhubiri, unazingirwa, unaulizwa, wewe nani amekwambia utoe haya mapepo kwa huyu mtu? Maana ndo yanatupa faida kwenye huu mji. Nani amekwambia ufanye hili na hili? Kumbe wokovu, kumbe utumishi wetu una gharama, una maumivu. Wako ndugu zetu wamepigwa. Sehemu tu kidogo nayo naweza kusema sio maumivu. Mchungaji Restituta, unafahamu kijijini kwetu, ukiwa pale kijijini kwetu Nyamalimbe, kuna kijiji kingine mbele kinaitwa Nyamigogo. Tulitoka na wa Sudani, wa Kenya, wa Kongo, wa Nigeria, tukaenda nyumbani kwetu na baadaye tukagawana vijiji, tukasambaa. Mimi na rafiki yangu mmoja, pasta mmoja kutoka pale Nairobi, tukaenda kijiji kile cha mbele, tukahubiri mkutano jioni na mtu mmoja akaokoka jioni ile. Usiku tumekaa ndani ya nyumba, sitting room, mahali kwa wenyeji wetu. Kuna mtu mmoja ametafuta mayai visa, mayai yaliyooza. Akaja akasimama pale dirishani, akayarusha yakatuangukia usoni, tukayaoga sawa sawa. Harufu iliyokuwa huko ndani yametuangukia. Wakati anarusha yale mayai, asema mmekuja kutuvamia huku, mkome. Mtu akakimbia. Hebu fikiria, hayo ni mayai yanayonuka, lakini kuna watu wanakatwa viungo, kuna watu wanaugua, kuna watu wanaenda kuhubiri hawana pesa ya kuwapeleka kufanya matibabu. Na hawa ni wachungaji wenzetu, maaskofu, watu gani? Yani missionaries wako kule, unakuta hata chakula cha kesho anawaza. Acha nikwambie, gharama ya kumfuata Yesu kuna maumivu. Asikiaye na afahamu. Kwa hivyo kama kuna maumivu, hata yako maumivu mengine ya ambayo ni physical pain, inaweza ikaweko psychological pain. Kuna mahali pengine unakuta mtu anasetwa, anasutwa, anaumizwa kisaikolojia, maneno atakayoambiwa, maneno atakayoyasikia, unaanza mtu kujihisi kwamba hapa sitakiwi kuwa hapa. Yako maumivu, yako maumivu ambayo tunaweza tukayapata katika huduma tunazozifanya katika maisha yetu. Haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni Mkristo, wewe ni mwanakwaya, kama wewe umebeba msalaba wa Kristo na unamfuata huyu Yesu, lazima safari yako maumivu uhesabu kuwa ni sehemu yako. Hatuwezi tukakwepa. Hatuwezi tukakwepa. Mungu atusaidie kutambua haya. Yesu anasema safari yangu ninayoiendea kuna mateso. Safari yangu ninayoiendea kuna kukataliwa. Hii siyo ya kimwili kuchezewa kwenye, lakini ile emotionally unajihisi, unajiona hapa nimekataliwa, nimefanyiwa hivi. Sikiliza, maumivu katika miili yetu ni sehemu, katika mioyo au katika nafsi zetu ni sehemu yetu.
Rafiki yangu mmoja anaitwa Irene, juzi yeye yuko huko Thika, alinipigia baada ya mama kuwa amefariki, akachukua saa 1 na dakika 13 akiniongelesha akiwa kule. Sehemu ya mazungumzo nilikuja kujikuta kumbe alikuwa anafanya therapy kwa rafiki yake ambaye ameachwa na mama, lakini aliweka ile uhalisia ya kwamba huwezi ukakwepa maumivu. Kuna watu tunataka ile kumfuata Yesu kwa raha ambako hatutapata changamoto. Nataka kusema neno hili ninapomaliza. Bwana asifiwe. Je, ni gharama gani ambayo unakutana nayo katika kumfuata huyu Yesu? Je, kuna wakati unakataliwa? Kuna wakati unasutwa? Kuna wakati unajihisi ya kwamba uko peke yako? Je, kuna wakati mwili unauma? Mtu mmoja anaitwa Morris Anaitwa Morris Cerullo. Morris Cerullo amefariki hivi karibuni, lakini akiwa anafungua vituo vya maombi duniani huku, Morris Cerullo akiwa anaenda India, alipokuwa ndani ya ndege, wametua airport, ndani ya ndege alianza kuhisi kuna mishale, vichomi vinakamata mwili wake. Baadaye Roho Mtakatifu akamwambia, hicho kitu unachopitia ni nguvu ya shetani inayotaka kukumaliza. Alijulisha timu yake, maumivu yale yalizidi hasa alipokanyaga ardhi ya India. Unakumbuka nchi hiyo ilivyo na utajiri wa miungu. Hata juzi Rabi ametuambia. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, huyu mhubiri alipona, lakini ilimgharimu mpaka alipotibiwa kwa muda mrefu. Maombi na matibabu yalikuwa yakiendelea, lakini kuna gharama ya kumfuata Yesu. Mimi nataka kumaliza kukwambia hivi, maishani mwako jitoe kwa huyu Mungu wa mbinguni ambaye tunayo safari sasa anatuelekeza kwenda msalabani. Tujitoe kikamilifu. Haleluya. Tujitoe kikamilifu. Lakini jambo la pili, tuelewe ya kwamba maumivu ni sehemu ya maisha yetu, ikiweko na kufiwa. Ikiweko na kufiwa, nayo ni maumivu. Wachungaji huwa tunawafariji, tunawafariji, tunawafariji. Wakati huu imekuwa ni wakati wangu wa kufarijiwa, wakati wetu wa kufarijiwa. Mchungaji kuna nyakati amefarijiwa, lakini acha nikwambie, maumivu ni ina scope kubwa, ina scope kubwa, ina vitu vingi huko ndani. Unapokumbana na changamoto, maumivu, jue ya kwamba ni sehemu ya wokovu au ni sehemu ya kumfuata huyu Yesu. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akasema, kwa sababu tunamfuata yeye, tunamfuata yule aliyeshinda ulimwengu, tunamfuata aliyeshinda dhambi, tunamfuata aliyeshinda nguvu yoyote, na yeye ametutangazia hata sisi tutashinda kwa sababu yeye ni mshindi. Haleluya, haleluya. Turn to your neighbor, mwambie jirani yangu, ninamfuata Yesu aliye mshindi, nami nitashinda.
Huyo jirani hajakuelewa, geukia yule jirani mwingine, maana ni kama anakuringia vile. Geukia yule jirani mwingine, mwambie jirani, namfuata Yesu mshindi, nami nitashinda. Amen, amen. Simama tumwombe Mungu wa mbinguni.